Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Au sio bwana, bado tupo mazingira fulani ya Temeke. Temeke manake tunazungumzia Mbagala yote kwa ujumla ni Temeke. Hii ni Mbagala Mzinga. Tupo tumekutana na wazee wangu hapa wanacheza bao, wanajifurahisha na hali ya hewa kama hii. Tutazungumza nao maneno mawili matatu. Fasa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, vipi hali Sheikh?
Mzima kabisa. Naona unacheza mchezo ambao muasisi wake alikuwa ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Alhamdulillah, vipi hali? Naam, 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 naam. Ehe, na sisi kama kawaida, hapana, ndio namkata kijana wangu namkanda
Unaujua lakini? Au ushapigwa nyingi hapo? Unamkanda kama Yanga watakavyomkanda Simba tarehe 5 au Simba watakavyomkanda Yanga?
kama Yanga anavyomkanda Simba.
Ah, huyu ni shabiki wa Yanga, nimempata shabiki wa Yanga. Bwana shabiki wa Yanga, unaongeleaje mchezo wa tarehe 5 Novemba kati ya Young Africa pamoja na Simba, ikiwa nyuma Simba wana historia ya kukukanda na wewe unasema unamkanda.
Naam, naam.
Unamkanda kanda vipi wakati Simba wana advantage juu yako?
Kwanza swala la kusema kwamba na historia ya kunikanda mimi, hilo sio nasikubali, kwa sababu mimi kwanza ndio mwenye magoli mengi kupita yeye.
Sawa, magoli mengi, lakini yeye msimu uliopita yeye ndo yani katika dabi yenu nyinyi, yeye ndo alikukanda mara ya mwisho. Sasa wewe sasa tunataka safari hii sasa utarudisha kisasi au hapo panakuwaje?
Mimi kwanza ile ilikuwa kama bahati mbaya, lakini sasa hivi nina kazi nayo kwa sababu nataka niweke historia yangu ile ile ya miaka 5 kama kawaida.
Unamkanda.
Lazima nimnyoshe, lazima hiyo hiyo akae akielewa, au sio kwamba ni hiari, hiyo ni lazima, anataka asitake.
Lakini anasema anataka asitake, lakini sasa hivi Mayele hayupo.
Kwa sasa hivi baba
Kipindi hicho mlikuwa mnalinga mnatamba, sasa hivi tunasikia kila mtu anashinda, lakini Simba anasema kwa Simba sisi hakuna cha kila mtu anashinda.
pale sasa hivi hakuna mtu maalumu pale, yeyote anayechukua mpira yuko nyavuni. Mwanzo kwa Mayele walikuwa wanamkamata Mayele, lakini sasa hivi pale mtu atakayeshika mpira yeyote yule basi ndani ya nyavu, hakuna lingine pale.
Wewe unaona mfumo huu mzuri?
Huo mfumo mzuri sana. Mwanzo tulikuwa tunapata bao moja, bao mbili. Sasa hivi mtu akizubaa mpaka bao tano, bao ngapi unachukua mtu wewe.
Kwa hiyo tutaziona hizo kwa Simba.
Kama kikaa vibaya, hiyo kama kawaida inshallah. Tuombeane dua inshallah.
Lakini Simba wana mtu anaitwa Kibu ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi siku hiyo wanasema.
Mtoto mdogo yule bwana wewe.
Wanasema ndo mgeni rasmi siku hiyo Kibu Dennis. Wewe
Mtoto mdogo yule bwana wewe umeiona lakini Yanga jinsi ilivyokaa sasa hivi. Maana uzungumze. Waangalie hizo beki kwanza nyuma zilivyotulia. Mimi kwanza nyuma kwanza sina wasiwasi. Na kule mbele sina, katikati sina wasiwasi. Kina watoto kapoteza maboya bure yule mtoto kuondoka pale.
Simba wanasema watatumia mbinu ya Ihefu, unawaambiaje?
EF.
Kwa sababu Ihefu ndo watu ambao wanawakanda zaidi ya mara moja wamewakanda. Simba wanasema walilipa kisasi juzi na wametonywa kwamba mkitaka wale jamaa kuwafunga fanyeni hivi fanyeni hivi. Yanga mnasema bwana na sisi tunakwenda kuvunja ile amri ambayo msimu uliopita walishinda. Wewe unaenda kifua mbele cha aina gani kwa staili hiyo, ikiwa wenzako wanasema Ihefu washawapa siri fulani?
Sisi EF wala hawajatushinda bado. Isipokuwa sisi EF tumemtoa kafara. Ina maana kwamba ndo hatufungi tena mpaka mpira mpaka ligi inaisha.
Wewe tafadhali.
Ninavyokuambia hivyo hivyo tumemtoa kafara yule mtoto.
Kwa
Lakini atapokuja tena mara pili basi tutaona kafara ishakwisha, sasa tunaweka mziki sasa hivi hapa. Wala usina swali.
mzee, baada ya mechi mimi mfungwe mshinde, mimi nitakurudia hapa.
Inshallah wewe rudi usione aibu, lakini wewe rudi tu hapo.
Au kuona aibu utaona aibu wewe kama
Mimi utanikuta hapa na kama wewe usione wasiwasi utanikuta mimi hapa.
nitakukuta.
Utanikuta.
Naomba unionyeshe shabiki wa Simba hapa, nataka niongee naye maneno mawili.
Shabiki wa Simba bwana huyu hapo.
Ah, wewe shabiki wa Simba kumbe. Kumbe tunayapa hapa. Anakusikiliza asije akakupiga hapa. Umetamba sana. Faza mzima.
Mzima kabisa, habari ya kwako, habari ya kazi.
Eh bwana, afu ametamba mbele yako na wewe unamsikiliza tu. Wewe unasemaje kuhusu dabi ya tarehe 5?
Unajua huyu anatamba, mimi namwangalia tu. Ujue mtoto akinania akirukaruka, wewe mwacha aruka, lakini sema kumkamatia kuku wako mwenyewe. Sio mpaka mkimbie, msubiri akiingia ndani, unafinya tia kisu kambani, sio? Yaani hawa ndio kama unavyoona.
Lakini mmetepweta kwa sababu juzi inavyosemekana Chama haonekani, yule hao ambao wachezaji tegemezi kwenu nyie imeonekana hawaonekani. Halafu isitoshe kocha Robertinho sasa hivi amekuwa analaumiwa sana kuhusu kikosi chake cha kwanza anachokipanga. Mashabiki mmekuwa mnalawama sana kuhusu yeye. Naona kweli hii dabi kweli kocha Robertinho atafanya vile ambavyo mnavyotaka nyie, ikiwa kikosi cha kwanza huaga anapangaga tofauti na matakwa yenu.
E bana, kwa sasa hivi tushabadilisha mfumo. Kile kikosi anachopanga cha kwanza kile atakibadilisha, atafanya mixer. Na akifanya mixer, yani pale Yanga ameisha. Kile kikosi atafanya mixer. Ina maana akifanya mixer wale Watakuwa wamekwisha moja kwa moja Yanga.
Namuona kikosi cha kwanza, namuona Boko pale, namuona Onana pale. Wewe unasemaje ikiwa kikosi cha kwanza hao watu mnaona, ikiwa hao watu ndio huwa mnawalaumu sana, mnaona kabisa kocha anawakosea kwa kuwapanga watu wa aina hiyo kikosi cha kwanza?
Amna kwa benchi la ufundi washakaa nao wale watu akawapa maelekezo. Unajua na mpira ni maelekezo toka benchi la ufundi. Tu kidogo kutoka kwenye benchi la ufundi ndo unapofungwa pale. Lakini mnajua benchi la ufundi pale lishawakamata wale watu, shawapa maelekezo vizuri kabisa. Ina maana wacheze kwa utulivu, wasiwe ni papara.
Wasio na papara kabisa.
Ushindi ni wa Simba kabisa, mimi nakwambia.
Yanga lakini mtu yote anashinda, hawana mtu maalum kama
Lakini mpira unadunda, lakini hatuweki inaweza katokea draw kwenda kwenye penalti au la, tuachukue mapema,
lolote inaweza likatokea. Mwacheni mshabiki wa Simba aongee. Mshabiki wa Simba anaona kuna penalti katika dabi. Mwacheni mshabiki wa Simba aongee. Aha. Lolote inaweza likatokea.
inaweza ikatokea draw, mpira unadunda.
Mpira unadunda. Sawa.
Maana ukisema ni wapige moja kwa moja pale, usema ni 100%, nakuwa anakudanganya. Ule ni mpira bana. Matokeo yapo aina tatu.
Lakini mbona kama ushaanza kuogopa hivi?
Ah, wapi? Mimi siwezi kaogopa.
Kwa sababu mshabiki wa Yanga amesema moja kwa moja wewe anakupiga, na wewe unasema kabisa kwamba mpira una matokeo matatu.
Yaani huyu kwangu hawezi kitu kabisa yani. Hata hapa penyewe hapa sio kwenye mpira mpaka hapa.
Kwako hawezi. Mpaka kwenye bao. Eh bwana, tunahama kwenye mpira, tumeingia kwenye bao.
Ananiogopa.
Usitupeleke kwenye bao, tunataka tuongelee mpira kwanza. Tuongee na kiongozi hapa. Kwanza heshima yako bwana.
Asante.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Naona umevaa nguo nyeusi, hakunaga jezi nyeusi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga tunaona wanapiga uzi mweusi sasa hivi na Yanga tunaona wanapiga.
Young Africa. Kwanza anasema yeye umemwelewa yule anasema tunaenda kwenye penalty. Penalty ipi? Hebu jaribu kumuelewesha kidogo.
Hapana, kuelewa.
Hakuna penalty katika ligi.
Hakuna penalti katika ligi, hamna penalti.
Sawa, mnajiona wapi katika hii dabi ambayo itakayochezwa tarehe 5 ikiwa nyinyi mpo nyuma? Sio kwa maana mpo nyuma kwa maana kiuongozi au kiligi kinini, kidabi hawa wenzenu walishawachapa mara ya mwisho. Mnajiona wapi kwa sasa hivi?
Kwa kifupi mechi itakuwa ngumu. Mechi ya Simba na Yanga itakuwa ngumu hii hapa.
Ndio.
Kwa sababu Simba iko vizuri, Yanga iko vizuri. Isipokuwa naamini Yanga kwa sababu pale hakuna mfungaji maalum pale, yoyote anakutana na nyavu.
Mpaka kipa.
Mpaka kipa si unaona kama beki. Maanake pale kama kuna wachezaji 13 pale. Ukimchukua na kipa wa Yanga si unajua,
Lakini wenzenu wana advantage, wametoka kucheza Cairo Misri na timu kubwa Afrika. Hauoni kwamba hiyo imewapa kidogo, kuna kitu imewapa inakuja kuwaumiza zaidi?
na Yanga timu kubwa barani Afrika vile vile. Imefika mpaka fainali.
Yanga imefika fainali, Simba imeshiriki kombe kubwa na wamekuja kina Arsene Wenger, wamekuja kina watu mbalimbali, watu wa kimataifa kabisa. Rais wa FIFA ameingia hapa kwa sababu ya Simba. Wewe leo unasema Yanga ni kubwa, hata Yanga pia ni kubwa.
Unajua ile nafasi ilikuwa kwa waliofanya vizuri, sio wanaofanya vizuri. Ina maana ile nafasi aliyoipata Simba kwa waliofanya vizuri, ina maana muda uliopita, sio wanaofanya vizuri. Wanaofanya vizuri sasa hivi sio Simba, Yanga ndo anayefanya vizuri sasa hivi.
Kwa hiyo unamaanisha hata msimu ujao wa kombe hili la Afrika Yanga wamo
Yanga wamo katika timu nzuri barani Afrika, basi Yanga
kabisa. Unathibitisha hilo?
ni kweli kabisa hiyo, sio nathibitisha mimi, dunia inajua,
Dunia inafahamu.
dunia inafahamu.
Sasa.